Maeneo kadhaa kaunti ya Kajiado, huku wamiliki wa ardhi wakihama eneo hilo wakisema wanahisi kulengwa na kulingana nao wanaonewa na wenyeji wa asili wa eneo hilo.
Samson Kamau, mkazi wa kaunti ya Kajiado, amesema kuwa kaunti hiyo inakumbwa na changamoto nyingi na vijana wengi wamekosa nafasi za kujiunga na vikosi vya polisi na jeshi kwa sababu ya kukosa vitambulisho.
As such, as leaders, we are coming together to condemn the acts that are discriminatory to our people. And we are saying this blatantly because we have had our people suffer, specifically in issuance of ID cards. We have had our members go to get ID cards, yet they are even asked to give title deeds. And we know Kitengela is a cosmopolitan town. And yet, we know these are challenges that are facing most of our cosmopolitan towns. Now, these are issues that we really like them to be looked into when recruitment is being done, that most of our members are unable to get recruitment into the forces, into the disciplined forces, be it police forces or the Kenya Defense Forces. Reason being, and as we all know, the rules of engagement are the recruitment happens at your country of birth, your county of birth. Yet when our sons and daughters' ID cards are issued with names of their county of birth being not where they were born, but where their parents emanated from, that is quite discriminatory.
Joyce Mbogwa, mkazi wa kaunti ya Kajiado, anadokeza kuwa kuna tatizo la uongozi katika kaunti hiyo, huku akisema kuwa ahadi walizopewa wakati wa uchaguzi bado hazijatimizwa, huku akitaja ukabila kama janga kuu.
Wacha nikwambie kama kuna pahali pambaya hapa kulingana na uongozi ni hapa Kitengela. Ukienda kwa hiyo ofisi ya county government utakuta kutoka mtu wa chini subordinate staff mpaka wa juu wote ni wa Masai. Sasa surely sisi tuko wapi? And yet sisi ndio tunachaguana hapa. Kwa hivyo tunataka kusema hii ukabila tumekataa kabisa.
Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ametamaushwa na amri ya kutaka wanakijiji kuwasilisha vyeti vya hatimiliki ya mashamba ndipo wapate vitambulisho. Amedokeza kuwa amri hiyo ni kinyume na katiba, ikizingatiwa kuwa wanakijiji ni Wakenya na walimpigia kura Rais William Ruto.
You cannot be given ID without having a copy of a title deed. We have never seen that. We put this government 47%. Na sasa tunainua bila zote.
Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, sasa tufululize.